Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Katika video ya kwanza, tuliangazia jinsi Luka alivyoonyesha kwamba Yohana Mbatizaji na Yesu ni utimilifu wa simulizi ya Israeli na ahadi za Mungu zilizotajwa katika maandiko ya Agano la Kale. Kisha tukamwona Yesu akizindua utume wake na akaleta habari njema ya ufalme wa Mungu kwa maskini kati ya Israeli, watu wa tabaka la chini na watu waliotengwa na jamii. Na Yesu alifundisha kwamba ufalme wake unaenda kinyume na matarajio, ufalme wake unaenda kinyume na maadili yetu ya kawaida ya jamii. Sehemu hiyo ilitamatika na Luka akituonyesha jinsi Yesu alikuwa Musa mpya ambaye alikuwa anakaribia kuleta tukio jipya la kutoka kupitia kifo chake mjini Yerusalemu. Basi sasa tunafika katika sehemu kubwa ya katikati ya kitabu hiki ambapo Yesu anaongoza Israeli yake mpya katika safari ya kwenda Yerusalemu. Sehemu hii ya kitabu kwa kiwango kikubwa ina mafundisho na mifano ya Yesu aliyofundisha watu mbalimbali aliyokutana nao akiwa njiani, haswa kikundi cha wanafunzi wake kilichokuwa kinazidi kuongezeka. Na kwa njia hiyo, Luka anaonyesha kumfuata Yesu kuwa kama safari. Kumfuata Yesu ni kitu unachofanya wewe binafsi. Unajifunza ukiendelea katika safari ya maisha yako. Basi kwanza, Yesu anawaalika wanafunzi wake katika utume wake anapotuma kundi moja la wanafunzi hao kwenda mbele yake kutangaza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo, tangu hapo mwanzoni, kuwa mwanafunzi kunamaanisha kushiriki katika utume wa ufalme wa Yesu, kuufanya uwe wako wewe binafsi. Na wanafunzi wa Yesu wanaporudi, Yesu anaanza kutoa mafundisho mbalimbali kuhusu sala na kuhusu kumtumaini Mungu kwa ajili ya riziki. Na hakika ni katika sura hizi za Luka ndipo Yesu anazungumza zaidi kuhusu fedha, mali na ukarimu kuliko mahali pengine popote katika mafundisho yake. Ikiwa kumfuata kweli ni kama kuwa safarini, basi hiyo inapaswa kuleta mtazamo wa kuridhika na kidogo, hali ambayo itamweka mtu huru na tamaa ya mali ili aweze kutoa kwa ukarimu mkubwa. Mada nyingine muhimu katika sura hizi ni utume wa Yesu anaoendeleza miongoni mwa maskini. Anaposafiri, anaendelea kujenga Israeli yake mpya na anakutana na kila aina ya watu ambao ni wagonjwa au vipofu. Anakutana na Wasamaria ambao ni maadui wa jadi wa Wayahudi, na katika mkutano mmoja maarufu anakutana na Zakayo, Myahudi ambaye ni kiongozi wa utozaji ushuru kwa niaba ya Warumi. Watu wote hawa waliotengwa na jamii wanakutana na Yesu na wanabadilishwa. Kisha wanajiunga na jamii ya ufalme wake. Yesu anaeleza kitendo hicho kuwa ni karamu kubwa. Yuko hapa kutafuta na kuokoa waliopotea, na kwa hivyo anasherekea watu wanapogundua rehema ya Mungu. Lakini si kila mtu aliye katika karamu hii anafurahi. Kitabu cha Luka kinajumuisha simulizi nyingi kumhusu Yesu akiwa katika karamu pamoja na viongozi wa Israeli. Na hizi zinaishia na mijadala mikali ambapo Yesu anakabili kiburi chao na unafiki wao. Karamu hizi tofauti zinawasilishwa kwa namna isiyosahaulika katika mfano wa Yesu wa mwana mpotevu. Baba mmoja alikuwa na wana wawili, na mmoja kwa upumbavu wake aliondoka na akafuja urithi wake, lakini hatimaye anarudi na anatubu, na baba yake anamsamehe na anaandaa karamu kubwa ya kusherekea. Mwanangu aliyepotea lakini sasa amepatikana. Lakini kaka yake mkubwa ambaye hakumwacha baba yake anakasirika na anachukizwa na ukarimu wa baba yake kwa mwanaye asiyestahili yote hayo. Katika mfano huu maarufu, Yesu anafafanua utume wake wote wa kifalme kwa viongozi hao. Karamu zake zinawakilisha jinsi Mungu anavyowakaribisha kwa furaha watu wa aina zote katika jamii yake. Sharti la pekee la kujiunga na jamii yake ni unyenyekevu na toba. Basi hiyo inaangazia hali ya kusikitisha ya viongozi wa Israeli ambao wanamkataa Yesu na jamii yake ya ufalme unaoenda kinyume na matarajio. Na pingamizi hilo dhidi ya Yesu linazidi kuongezeka. Hatimaye anawasili Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, na anapokaribia mji huo analia. Wanafunzi wake wanamshangilia kama mfalme wa Kimasihi, lakini viongozi wa Israeli wanamlaani. Na anajua kwamba kitendo chao cha kukataa ufalme wake wa amani kutaifanya Israeli ichukue msimamo wa pingamizi na uasi dhidi ya himaya ya Kirumi. Msimamo huo utaporomosha mji wa Yerusalemu. Na ni uharibifu huo wa Yerusalemu ndiyo Yesu anaashiria anapoingia hekaluni kwa kishindo na kuwafukuza wauzaji wa wanyama. Anatokomeza mfumo wa kutoa dhabihu uliokuwa unatumiwa hapo. Na anasema kwamba mahali hapa pa ibada pamekuwa pango la waasi na patavunjwa. Kitendo hicho bila shaka kinazua msururu wa mijadala kati ya Yesu na viongozi wa Israeli, inayoishia katika utabiri wa Yesu akisema, siku moja majeshi ya Rumi yatauzingira mji huo na watauharibu pamoja na hekalu. Yote hayo yatatendeka ndani ya kizazi kimoja. Baada ya hayo, Yesu anajitenga pamoja na wanafunzi wake kusherekea mlo wa Pasaka. Ni mlo wa ishara unaouliwa kila mwaka kukumbuka ukombozi wa Israeli kutoka utumwani kupitia kifo cha mwanakondoo. Basi Yesu anageuza mkate na divai ya mlo huo kuwa ishara mpya kuhusu huku kutoka kupya. Mwili wake uliojeruhiwa na damu yake iliyomwagwa zitakomboa Israeli mpya ya Yesu. Baada ya mlo huo, Yesu anakamatwa na anaulizwa maswali mbele ya viongozi wa Kiyahudi.
Kisha anashtakiwa kama mtu anayedai kuwa mfalme. Luka anasisitiza kwamba Yesu hana hatia. Pilato, gavana wa Kirumi, anadai kwamba Yesu hana hatia mara tatu kabla ya kukubali asulubiwe. Hata Herode, kiongozi wa Galilaya, anaona kwamba Yesu hana hatia, lakini viongozi hatimaye wanamshurutisha Pilato kutoa amri ya kumsulubisha, na basi anasulubiwa. Lakini hata katika kifo chake kichungu, Yesu anadhihirisha upendo na rehema ya Mungu ambayo aliifundisha sana. Anatoa msamaha wa Mungu kwa askari wanapomsulubisha. Kisha pale mmoja wa wahalifu waliouawa pamoja na Yesu anapogundua Yesu ni nani, anasema, "Unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako." Na maneno ya mwisho ya Yesu yanatoa tumaini kwa mhalifu aliyedhalilishwa. Leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Basi baada ya kitendo hicho cha mwisho cha ukarimu na fadhili, Yesu anakufa. Mwili wake unawekwa kaburini, na siku ya kwanza ya juma, baadhi ya wanafunzi wa Yesu wanakwenda kaburini, lakini wanakuta liko tupu, na kuna malaika wawili hapo ambao wanawaambia kuwa Yesu yuko hai, ya kuwa amefufuka kutoka kwa wafu. Basi wanaondoka wakiwa na mshangao mkubwa. Na hapa ndipo Luka anasimulia mojawapo ya simulizi zake za kuvutia zaidi. Wanafunzi wawili wa Yesu wanaondoka Yerusalemu kwenda katika mji uitwao Emau. Wamejawa na huzuni kwa sababu ya kifo cha Yesu. Kisha ghafla Yesu anajitokeza, anatembea kando yao, lakini hawamtambui. Anawauliza kwa nini wamejawa na huzuni, na wanazungumza kuhusu matumaini yao ya kwamba Yesu ndiye angekuwa mkombozi wa Israeli, lakini sasa amekufa. Ilikuwa ni kazi bure. Lakini baadaye Yesu anapokula na hao wanafunzi wawili, anaumega mkate na kuwapa, kama vile alivyofanya kwenye mlo wa Pasaka, na ni wakati huo ndipo wanamtambua. Kisha anatoweka. Luka anasimulia simulizi hii kuwasilisha hoja yenye nguvu kuhusu kumfuata Yesu. Wakati wanafunzi wa Yesu wanambambikiza Yesu malengo yao na mtazamo wao wa uhalisia, wanashindwa kumuona wala kumjua Yesu. Ni wakati tu tunapojisalimisha katika ufalme wa Yesu unaoenda kinyume na matarajio, unaodhihirishwa na mwili wake uliojeruhiwa msalabani, uliotolewa kwa upendo usio na ubinafsi, ndipo tutakapomuona na kumjua Yesu halisi. Tukio linalotamatisha kitabu hiki ni mlo mwingine tena. Yesu anawatokea wanafunzi wake na anawafafanulia kutoka kwenye maandiko ya Agano la Kale jinsi hayo yote yalikuwa ni sehemu ya mpango wa Mungu, kwamba Masihi atakuwa mfalme wa Israeli kwa kuteseka na kufa kwa ajili ya dhambi zao na kwa kushinda uovu wao kwa ufufuo wake. Basi sasa, kama vile Nabii Simeoni alivyoahidi hapo nyuma katika sura ya pili, ufalme wa Yesu utatoka nje ya Israeli ili msamaha wa Mungu uweze kutangazwa kwa mataifa na kila mtu aweze kualikwa kumfuata Yesu. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake wasubiri Yerusalemu kwa ujio wa Roho ambaye atawatia nguvu kwa ajili ya utume huu mpya. Na bila shaka hiyo itakufanya uendelee kusoma kitabu cha pili cha Luka ambacho ni kitabu cha Matendo. Lakini kwa sasa hiyo ndiyo Injili kama ilivyoandikwa na Luka.